Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa ya Jumapili, mpenzi mtazamaji, karibu sana nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Jumapili tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kama ada kama kawaida, asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa mpenzi mtazamaji katika chaneli yako bora kabisa ya Mkatavi TV kutizama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu haya hapa. Mpenzi mtazamaji, mimi hacha basi nianze kukuletea na kukunyambulia taratibu magazeti yetu haya hapa ya leo Jumapili njema kabisa hii, na imani upo home umetulia. Kama hujaenda kanisani basi na imani uko umesettle home kabisa vizuri. Aidha umetoka kanisani basi karibu sana mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kutizama magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo na Wasabato, najua leo ni mapumziko vyema kabisa. Waislamu na Wasabato basi najua mmetulia tu home. Basi karibuni sana magazeti haya hapa. Tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, wanatuambia kwamba matukio ya utekaji ya waibua maaskofu. Anasema kwamba wamekemea kabisa wakitaka serikali yakomeshe na wahusika wanakuambia wawekwe wazi, waeleza jinsi imani za kishirikina zinavyorudisha nyuma taifa, waipa jamii jukumu la kufanya kuhusu watoto. Ukurasa wa 3 habari hiyo naikuta vizuri. Wanasema Samia amesema chuo kikuu cha ulinzi cha tatua changamoto za kiusalama duniani. Odinga bingwa wa kuingia madarakani katika mlango wa nyuma. Kesi nyingine ya TLS wanasema vigogo wapewa siku 5 kuwasilisha viapo. Ukurasa wa 6 habari hiyo unaikuta vizuri kabisa katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Na juu hapa wanakuambia serikali yafunga kanisa la kiboko ya wachawi. Usalama wa mtoto uko wapi? Ukurasa wa 12 habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, tufuke maji twende paka Zanzibar. Zanzibar tunakutana na hili hapa gazeti la Zanzibar leo hii. Leo hii Jumapili wanatuambia Dr. Samia anasema kwamba tutakisuka kikosi cha taifa cha ulinzi. Na katika habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimkabidhi cheti mhitimu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, anakuambia kozi ya 12 kwa mwaka wa 2023-2024 kwenye mahafali ya chuo hicho Kunduchi katika jiji la Dar es Salaam. Serikali kuanzisha bima ya wasafiri kwa wageni, ukurasa wa 2. Habari hiyo utaikuta hapa katika gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo pia wanatueleza kwamba utafiti kubaini ubora mbegu za mwani kufanyika. Ukurasa wa 2 kwa urefu zaidi utaikuta habari hiyo. Pia wanasema kwamba wahamiaji wa Misri, Niger walioingia Libya kurejeshwa makwao. Ukurasa wa 9 pia habari hiyo utaikuta katika gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo hii. Hili hapa Zanzibar Leo hii tukiligeuza kwa upande wake wa nyuma, wanasema kwamba Gamondi Nabi mbinu zitamua Yanga ikivaa Kaizer Chiefs pale, ndio nakwambia mbinu zitamua. Feitoto afunguka uteuzi tuzo, anakwambia pia paka Kalonya ajipangia jukumu na Mungu FC pale. Sawa. Tuache basi na gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo, twende tukaangalia gazeti jingine, na moja kwa moja tunakutana hapa na hawa hapa wa Machinga. Hawa Machinga bwana leo wanasema kwamba maboresho ya bandari Tanga yameikosha TASAC. Anasema sasa meli kubwa anakwambia zinapishana kutia nanga, mapato yanapanda kwa 30%. Bodi ya wakurugenzi imeipongeza TPA kutekeleza mradi pamoja na uboreshaji wa bandari hiyo. Dr. Samia amewataka wahitimu wa NDC kutumia maarifa kwa nchi zao. Serikali anakuambia kulibadili jiji la Mbeya kwa miradi ya bilioni 30. Mchengerwa amesema fedha hizo zitakwenda kujenga stendi kubwa ya kisasa soko ili kurahisisha huduma za wananchi. Ukurasa wa 2 habari hiyo pia utaikuta hapo katika gazeti lako hili hapa la Wamachinga. Hapa juu anatuambia kwamba Kassim Majaliwa amechangisha milioni 900 ujenzi wa kanisa pale Lindi.
Safi sana. Dr. Biteko pia amesema sekta ya nishati maneno kidogo vitendo zaidi. Ukurasa wa pili habari hiyo pia unaikuta vizuri kabisa katika gazeti lako hili hapa la Wamachinga. Ukurasa nyuma hapa anasema Yanga yatambulisha jezi mpya 2024 2025. Kama unavyoona hapo kuwavaa Kaizer Chiefs Afrika Kusini leo hii hapa, na wanatuambia pia Man City wapata mbadala wa Kevin Bruyne. D Juma Shabani ajiunga na wauaji wa Kusini Namungo FC. Barcelona kumsajili Williams wa Machinga leo hii wanatuambia hivyo katika kurasa zake za mbele na za nyuma. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukatizame Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi leo? Nipashe bwana wanatupasha kwamba kanisa la Kiboko ya Wachawi Tanzania limefungwa. Kitanzini lapigwa stopo kuhudumia kuanzia leo hii, sababu zimeanikwa. Ukurasa wa pili unaikuta habari hiyo na ripoti maalum majanga Kariakoo, majengo kukosa hewa. Samia asisitiza utafiti kupata majibu tatizo la kiusalama. Ukurasa wa pili pia unaikuta habari hiyo. Gamondi Nabi kuonyeshana ubabe. Ukurasa wa 24 habari hiyo unaikuta mpenzi mtazamaji, na wanakuambia hapa kwamba Ridhiwani waanza majukumu kwa kasi. KKKT Dayosisi Mashariki katika ziwa Victoria yapata askofu mpya. Pia hapa anatuambia kwamba THRDC imetoa neno kuhusu mauaji albino pamoja na utekaji wa watoto. Gazeti lako la Nipashe hilo wanatupasha hivyo Jumapili ya leo, na katika kurasa zao za nyuma wanasema Simba Sport Club yatua kwa Horoya kumsajili mbadala wa Lankeli. Anakuambia ni golikipa wa timu ya taifa Guinea, anakuambia yapambana kumtangaza. Gamondi Nabi kuonyeshana ubabe leo hii. Man City yataja bei ya Alvarez. Sawa, hili hapo Nipashe walikuwa wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuka shike hili hapa Mwana Spoti anakuambia Mpanzu amaliza utata ateta na Mwana Spoti ni kadili nzima la Simba. Hiyo ni exclusive ambayo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti. Nabi Gamondi kazi ipo pale South Africa. Haya, Celine aibuka Olimpiki. Pia anakuambia pa Ten Hag bado sana. Zuchu amtosa Van Dio jioni kabisa. Zuchu amtosha Vani jioni kabisa. Mpenzi mtazamaji, unakuambia padabi ya Kariakoo kuitesti VAR. Sawa basi, magazeti ndo hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii, siku njema kabisa ya Jumapili hii hapa mpenzi mtazamaji, ya tarehe 28 mwezi huu hapa wa saba mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV mpenzi mtazamaji, kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo basi kwa neno zuri tu kama unavyoliona hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia, ulibonyeze tu neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel. Unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema 11 kamili, magazeti yanakuwa yako hewani kila siku hapa hapa, na habari mbalimbali pia tunakuwa tunakuwekea hapa. Cha kufanya uendelea tu kufuatilia channel yako hii hapa uweze kupata habari zaidi. Mimi nikutakia asubuhi njema na Jumapili njema.